Ruvu, maendeleo ambayo yanaonekana katika jimbo la Mchinga ni maendeleo ya hali ya juu sana nchini. Haijawahi kutokea tangu uhuru mpaka leo hii. Mama yetu amefanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu wana Mchinga wenzangu, ninaomba bahati hii tuliyokuwa nayo ya Mama Salma tusipoteze.
Mama, mama, ni mama yetu mama, mama.
Hatuna shida mwaka huu kwa Samia. Wakati anachukua madaraka, Watanzania wengi tulikuwa na wasiwasi. Kwanza ndio kwa mara ya kwanza mwanamke anakuwa rais nchi hii. Lakini wengine wakasema atavaa viatu vya Magufuli, kwani miguu tunafanana? Lakini ametuhakikishia kwamba mwendo wake ni mkubwa kuliko mtangulizi wake. Maana akamaliza miradi ya kimkakati aliyoachiwa, lakini akaanza na ya kwake mapya.
Tunafahamu Mchinga ilivyokuwa, kaka yangu alijitahidi. Leo hii amekuja mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameangalia, amemulika, ameangalia Lindi tulivyokuwa, bado tumebakia nyuma. Siku ile aliyofika Lindi alimshika mkono Salma Rashid Kikwete akasema, nipeni huyu, Lindi itachangamka, hasa jimbo la Mchinga. Na kweli hatukufanya makosa, tukampigia kura nyingi Mama Samia, Mama Salma Rashid Kikwete. Bila hiana akalipa fadhila ya kula zetu. Ni sisi sote tuko jimbo la Mchinga tumeona yaliyofanyika. Na ina imani ndugu zangu wana CCM na wale sio wana CCM ambao wameyaona maendeleo ndani ya miaka 5, kura zao zitakwenda katika Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Wakazi wa Milola nadhani mnanielewa, Ngalu Matimba Kiwawa, wala hakuna kulala. Mama Salma kaifanya kazi.
Ndani ya jimbo la Mchinga tumefanya mambo mengi na makubwa. Tumeshughulika na suala zima la miundombinu, tumeshughulika na suala zima la elimu, tumeshughulika na suala zima la afya, tumeshughulika na suala zima la kilimo, uvuvi na ufugaji, tumeshughulika na suala zima la miundombinu ya umeme, tumeshughulika na swala zima la miundombinu ya mawasiliano ya simu, tumeshughulika na masuala mazima ya maji, halikadhalika tumeshughulika na eneo la tasafu kuwawezesha watu wale kutoka kwenye kaya maskini, nao kwa njia moja au nyingine waliweza kupata hizi fursa. Mbunge mzuri ni mbunge yule ambaye anajua changamoto zinazowakabili wananchi wake na wakati gani muafaka wa kutatua changamoto hizo. Ninajua na ninafahamu miundombinu ya barabara ni mibovu, uchakavu wa miundombinu ya madarasa shule ya msingi Ruvu, kweli tumeona, kweli tumeona. Pamoja na uchakavu huo uliopo, nilishazungumza nikasema haya tutayafanya, na mimi ninachosisitiza kwenu wana Ruvu, ni lazima tupeleke watoto shule. Tatizo jingine ni ukosefu wa incinerator, kichomea taka, tutalifanyia kazi. Uhaba wa watumishi, kuna daktari mmoja, tutalifanyia kazi. Halikadhalika na swala la wajasiriamali nalo nitalishughulikia. Na hii ndio maana nimesema narudi tena Mchinga kama mlivyonirudisha ninyi Mchinga, tuweze kutatua changamoto zilizopo mbele yetu. Kwa hiyo ninachopenda kusema, tupeni ridhaa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye halmashauri zetu tunayazungumza haya, tunapokwenda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayazungumza haya. Kwa hiyo hapa tunahitaji kura zote, lakini hata ikiwa 100 haina ubaya.